Mpenzi mtazamaji, kutokana na maoni mbalimbali katika habari ambazo tunakuwa tunaziweka hapa kuhusiana na mzozo ambao unaendelea kati ya Iran pamoja na Israeli, mlikuwa mkinitumia komenti nyingi nyingi mbalimbali kuhusiana na mawazo tofauti tofauti, kila mtu akiwa na mawazo yake kuhusiana na mzozo huu jinsi unavyoendelea. Sio mbaya nikiwataja kwa majina watu mbalimbali ambao walikuwa wanatoa komenti zao kuhusiana na mzozo huu hapa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Ali Nasoro, kuna Bakari Shabani, Fazili Musa, Ebenga Pierre pamoja na Abdalla Jabari, Salumu Makombo, Saleh Hamisi pamoja na Maalim Samata. Hao ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa wanapenda kujua kiini cha ukweli kabisa kuhusiana na mzozo ambao unaendelea kule nchini Israeli pamoja na Irani, kuweza kujua chanzo cha ugomvi huo na nani ambaye hasa ni mchokozi kabisa kuhusiana na sakata hilo, mpenzi mtazamaji. Sasa sisi tumeingia deep kabisa kuweza kufuatilia kwa undani kabisa mashambulizi hayo ambayo yalitokea siku ya weekend iliyopita. Sasa tumefuatilia kwa undani zaidi, tumegundua kuwa kabisa kuna uwezekano mkubwa na asilimia kubwa, kama sio asilimia kubwa basi ni 100% kabisa kwamba Marekani alikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine kwa shambulio hilo ambalo limetokea pale nchini Israeli, kwa sababu tunaambiwa Marekani alikuwa tayari kabisa anajua wazi kabisa kwamba Irani itakuja kumshambulia Muisraeli, na ilitoa kabisa onyo kwa Muisraeli kwamba kuna shambulizi linakuja kwa Irani, na Irani pia naye alikuwa wazi kabisa kusema kwamba anafanya mashambulizi, analipiza kisasi baada ya ubalozi wake kulipuliwa pale. Sasa tunaambiwa Marekani kwa undani kabisa wa chini chini wanasema Marekani alifanya makusudi kabisa na aliruhusu Irani kufanya shambulizi hilo, na ndio maana alijua kabisa kwamba Irani inakuja kufanya mashambulizi, na ndio maana akawa amesogeza meli pamoja na ndege karibu kabisa na mipaka ya Israeli ili kuweza kumprotect au kumsaidia Mwisraeli. Na inavyosemekana walifanya makubaliano kabisa na Irani kwamba watashambulia maeneo gani, wapige sehemu gani, na ndio maana ukifuatilia katika shambulio hilo haijadhuru watu, na ndio maana hujasikia hamna mtu yoyote aliyofariki kwa sababu walipiga katika sehemu ambazo walikubaliana na Marekani, na ndio maana Marekani kwanza aliweza kufaulu kumsaidia Mwisraeli kwa sababu alijua kabisa saa ngapi mashambulizi yanakuja na yatalenga wapi na kwa sababu gani zaidi. Umeona, ndio maana kweli ukiangalia kwa undani zaidi utagundua kabisa hakuna mtu yoyote aliyodhurika na hayo mashambulizi kwa sababu walilenga sehemu kwenye kambi tu, kwa sababu yeye Mwirani alikuwa na sehemu tatu tu ambazo alikuwa amezipania kufanya mashambulizi hayo. Sehemu ya kwanza ambayo Mwirani yeye alikuwa na plani ya kufanya mashambulizi pale ilikuwa ni sehemu za jeshi, kambi ya jeshi ambapo ndege zile ambazo zililipua ule ubalozi zilitokea pale. Na sehemu ya pili ni sehemu ambayo wanasema ni kambi ya electronic intelligence information. Hiyo kambi ambayo inadili na mambo ya electronic pamoja na information na mambo ya intelijensia, pia hiyo kambi alishambulia, na kambi ya tatu ya kijeshi. Kwa hiyo utaweza kuona hapo Muisraeli yeye alilengwa sehemu hizo tatu tu. Mwirani hakwenda kupiga katika nyumba wala kwenda kupiga katika makazi ya watu wala kwenda kupiga sehemu yoyote ile. Yeye alienda kupiga sehemu ya nchi kavu tu, sehemu ya wazi ambapo kuna kambi hizo tatu, na alifaulu Muisraeli kupangua hayo makombora. Sio yeye Muisraeli, ni Marekani pamoja na Mwingereza ndio walijitahidi kwa hali na mali kufanikisha zoezi kama lile pale, kwa sababu ndio maana kama hapo mwanzo nilikuambia tumeona kwa asilimia kubwa Marekani alijua kabisa swala hilo linakwenda kufanyika, na ndio maana alikuwa tayari na alifanikisha kwa 90% kabisa, na ndio maana wanasema walifanikisha kwa 90% kuweza kuzuia makombora haya hapo. Lakini nyuma ya pazia ni kweli ni walikuwa wanajua nini kinafanyika na walielewana kabisa Mwirani pamoja na Marekani kwamba watafanya hivi, watapiga sehemu fulani. Nia na mazumuni tu Mwirani kuweza kufikisha ujumbe kwa Mwisraeli kuwa anaweza kumfikia kwa namna yoyote ile pale. Unaona? Hiyo ni moja. Ya pili ambayo watu wanatakiwa kulijua ni kwamba Mwisraeli hawezi kufanya chochote kile bila Marekani, na ndio maana bila Marekani pamoja na Mwingereza kuweza kupangua yale makombora, basi Mwisraeli angepigwa vibaya mno na Mwirani. Ukitaka kujua hivyo, fuatilia tu vita ambazo Mwisraeli mwenyewe anazifanya akiwa peke yake. Mfano tu ni vita ya Gaza hapo. Hiyo vita ya Gaza sasa hivi na miezi takriban 6 sasa. Lakini Mwisraeli hajafanikisha chochote kile. Yaani lengo lake lile bado hajalifanikisha. Ukiangalia anapigana na Hamas. Hamas ni jeshi dogo sana ambalo halina chochote. Anapigana na jeshi ambalo halina ndege, halina vifaru, halina wanajeshi, yani halina vifaa vyovyote vile, lakini bado tu ameshindwa mpaka sasa hivi ana miezi 6 na hajafanikisha chochote. Make plani yake alikuwa anataka kwenda kuichukua ile Gaza kuisambaratisha yote, lakini amefeli. Na alikuwa anataka akachukue mateka pale, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa bado mateka hajawachukua. Kwa hiyo ukitaka kuangalia Mwisraeli hana nguvu ni mfano mdogo tu. Mfano wa pili pia alipigana na Hezbollah mwaka 2006, alipigwa na kuweza kupata matokeo yote mazuri. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kujua kabisa kwamba Mwisraeli bila Marekani, bila backups ya Marekani hawezi kufanya chochote kile. Na Marekani kwa jinsi inavyokwenda hapa, mambo yanazidi kwenda, inaonekana kwamba ameanza kumchoka, kwa sababu inaonekana Netanyahu kama ana kiburi hivi, kwa sababu Marekani akimwambia hichi, yeye Netanyahu anafanya hivi. Na ndio maana unaambiwa hata chanzo cha ugomvi huu ni Mwisraeli yeye mwenyewe alikwenda makusudi kabisa kwenda kulipua ubalozi huo wa Iran. Alienda kulipua akijua kabisa kwamba Marekani atakuja kumsaidia. Na kweli kweli Marekani amemsaidia, lakini ndio maana sasa hivi tena Marekani amemwambia endapo ataweza tena kulipiza kisasi kule, yeye atakaa pembeni, hatajihusisha na lolote lile. Umeona? Sasa turudi katika issue nyingine. Kama inavyofahamika Marekani, Uisraeli inasemekana kwamba ni taifa huru, taifa wanakuambia taifa teule. Sasa tuingie katika Biblia na Qur'ani kidogo, ambao maneno hayo yapo katika Biblia na Qur'ani, wanasema hilo ni taifa teule. Lakini ukiingia kwa ndani zaidi unaambiwa Waisraeli ambao ni Wayahudi na Wazayonisti wenyewe hawamwamini Yesu Kristo, ambao Yesu Kristo anaaminika na Waislamu ambao wenyewe wanamuita ni mtoto ni Isa mtoto wa Nabii Mariam, na Wakristo wanamjua kwamba Yesu, na ndio wanamsubiria, kwa sababu Waislamu pia katika Qur'ani wanamsubiria Isa Nabii Mariam, na Wakristo pia wanamsubiria Yesu Kristo. Lakini hawa Wayahudi pamoja na Wazonisti ambao ni Waisraeli wenyewe hawamwamini Yesu Kristo, wenyewe wanamsubiria nabii wao mwingine kabisa ambao anaitwa Nabii Jadal. Nabii Jadali ndio wenyewe wanamsubiria. Na pia hapa hapo Israeli ndio ni kiini kikubwa cha ushoga duniani. Katika mji mkuu wa Tel Aviv pale ndo ni kiini kikubwa cha ushoga duniani, kama unavyoona hapo penyewe wanakuambia welcome to Tel Aviv, katika mji wa mashoga. Sasa wewe mwenyewe utatafakari pale kujiuliza taifa teule ambalo linapingana na vitu ambavyo hata kwenye Biblia vinakuwa vipo, na wenyewe katika Biblia hawamwamini Yesu, wenyewe wanamwamini Nabii Jadali, na ndio wanayemsubiria wao, sio Yesu Kristo. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo pia unaweza ukajiuliza vya ndani kabisa kuhusiana na nchi ya Israeli. Pia dunia imeitenga kabisa Israeli kwa sasa hivi, kwa sababu ukifuatilia kwa ndani unaweza ukagundua kwamba ni viongozi tu hasa wa Marekani, wa Uingereza, wa Ujerumani, wa Ufaransa ndo wanaomsapoti Mwisraeli, lakini kwa wananchi wa nchi hizo hawakubaliani kabisa na Mwisraeli kwa sababu anafanya vitu vikubwa sana vya kuua watu hasa pale Gaza, kwa sababu anatumia nguvu ambayo yeye anatakiwa atumie akili, lakini yeye anatumia nguvu. Kwa mfano kama hapo Gaza yeye bado kichwa kinamuuma sana, kwa sababu Gaza yeye amefanya operation na hajafanya yani katika vita kuna operation na kuna mikakati. Sasa yeye katika mikakati amefeli, lakini katika vita amefaulu, kwa sababu kama unavyoona ameweza kuua watu takribani watu 35,000 ameua pale Gaza, na amebomoa nyumba kwa sababu kumebaki na magofu tu, lakini mikakati yake ambayo kwa ameipanga kwamba akifika pale anaweza kuisambaratisha hiyo Gaza yote, lakini amefeli mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi anadaiwa karibia mateka 1000 anatakiwa wametekwa pale wa Israeli, mpaka sasa hivi bado hajawaokoa, na wananchi wa Israeli wanaandamana kila kukicha, wanataka kwamba waweze kumateka wao waweze kuokolewa. Kwa hiyo unaweza kukuta Benjamin Netanyahu hapo Yuko anafanya kazi kwa stress kubwa sana, kwa sababu akiangalia yeye kama yeye vitu vidogo vidogo hivi vinamshinda, na ndio maana anajaribu kutumia nguvu kubwa ambayo hata Marekani inamkataza. Umeona? Tukirudi katika swala sasa ambalo lipo sasa hivi ambalo Muisraeli anajadili kwamba kuweza kulipiza kisasi. Je, ni kweli atalipiza kisasi? Lakini jibu linavyoonekana tu kwa haraka haraka hapa ni kwa kweli hataweza, kwa sababu Marekani ameshamkataza, amemwambia kwamba yeye kama akilipiza kisasi yeye atahusika na hilo, na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba Marekani ndio baba yake kwa kila kitu, na amemfanyia makusudi hapo kumruhusu Mwirani kuweza kumshambulia, ingawa Marekani amemsaidia ili kudhibiti hayo makombora yasimfikie. Ingawa Marekani angekaa pembeni 100% kabisa hayo makombora yangemfika vizuri kabisa, kwa sababu Marekani pamoja na Uingereza ndo walimsaidia kwa asilimia karibia 90 kuweza kupangua makombora haya hapo. Kwa hiyo sasa kama akirudi tena katika kulipiza kisasi, Marekani amemkataza, amemwambia yeye kama akilipiza kisasi hatahusika. Kwa hiyo hapo hata kama akilipiza kisasi basi atakuja kwa njia tofauti tu, lakini sio ya mashambulizi ya moja kwa moja. Aidha atavizia kama alivyovizia ubalozi ule wa Syria alivyolipua pale, mashambulizi kama haya hapo. Lakini na Mwirani pia ameshamwambia kwamba akijaribu kufanya malipizi ya aina yoyote ile basi atakiona cha mtema kuni. Na taarifa ambazo zipo sio rasmi, inasemekana kwamba Marekani pia amemwambia Mwirani kwamba amruhusu kidogo jamaa na yeye aweze kulipiza kisasi, lakini inasemekana Irani amekataa. Tena amesema asisubutu kufanya chochote kile, kwa sababu yeye mwenyewe pia alifanya hivyo kwa kumheshimu tu kidogo Marekani, lakini vinginevyo angetakiwa afanye mashambulizi ya kushtukiza. Na ukiangalia inawezekana ni kweli, kwa sababu haya mashambulizi yalikuwa yanatangazwa live kabisa kwenye TV. Ni mashambulizi ambayo Marekani alijipanga. Kwa hiyo ni fact kabisa kwamba Marekani alikuwa anajua kabisa hili swala litatokea, na yeye ndo alimruhusu kabisa Irani kuweza kumshambulia kidogo bwana Netanyahu ili kumweka sawa, kwa sababu Netanyahu inaonekana ana kiburi sana na Marekani ameshachoshwa na ishu kama hizo, hasa maharibifu ambayo anafanya hapo Gaza, kiasi kwamba mpaka Biden mwenyewe sasa hivi yuko mguu nje mguu ndani. Kama unaweza kujua, Biden sasa hivi ana uchaguzi ambao unakuja pale Marekani. Kwa hiyo pia wananchi wanalalamika sana mauaji ambayo yanaendelea pale Gaza, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo tukiangalia kwa moja kwa moja katika uchambuzi huu, watu walikuwa wanauliza maswali mengi kuhusiana na nani ambao ni mbabe katika vita hizi hapa. Ukweli ni kwamba Irani yeye ana nguvu sana, ana nguvu sana na ana nguvu kubwa, hawezi kumfikia kabisa Mwisraeli hawezi kumfikia kabisa huyu hapa Mwirani, kwa sababu kwamba ukiangalia tu Irani kwanza ni kubwa sana kijiografia, ina idadi ya watu zaidi ya milioni 90, karibu na mara 10 ya Israeli. Pia Israeli ni nchi ndogo sana. Israeli ni yani kama ni kamji kadogo tu, lakini Irani ni nchi kubwa sana ambayo ina watu zaidi ya milioni 90. Hiyo naambia ni mara 10, karibu na mara 10 kabisa ya watu wa Israeli. Kwa hiyo na unatakiwa kujua kwamba Mwisraeli yeye anasapotiwa na jamaa zake au Marekani pamoja na Uingereza, lakini pia Mwirani yuko nyuma ya Mrusi, yuko nyuma ya Vladimir Putin. Kwa hiyo Marekani ndio maana ana balance pale, amekataa kabisa kumruhusu huyu bwana Netanyahu kurudisha mashambulizi kule, kwa sababu akijua akiruhusu hiyo kuna vita kubwa sana ambayo inaweza ikatokea na ikaleta madhara makubwa sana. Kwa sababu akiruhusu vita itokee pale, basi kumbuka Mrasha ataingilia nyuma pale, atakuja kumsaidia Mwirani. Kwa hiyo na huku tena Netanyahu ni atasaidiwa na Uingereza pamoja na Ufaransa. Kwa hiyo utajikuta ni itatokea vita nyingine kubwa sana. Kwa hiyo viongozi wakubwa kama hawa kina Biden wanakataa kabisa swala hilo lisitokee tena. Ndio maana wanamkanya sana Mwirani, Mwisraeli aache kama ana plani za kulipiza kisasi aache, kwa sababu wenyewe hawatahusika, na wameongea moja kwa moja kabisa kwamba wenyewe hawatahusika kwa lolote lile. Kwa hiyo kama yeye anajiamini basi aende yeye kama yeye.
Huo ndio ulikuwa uchambuzi wangu mpenzi mtazamaji kuhusiana na ishu kama hii hapa ya Irani pamoja na Israeli ambazo tumeingia kwa ndani kabisa, tumegundua vitu kama hivyo ambavyo watu wengi walikuwa wanaviulizia sana, kwa nini magharibi wanaficha taarifa za hapa na pale. Ni kweli walijitahidi, hawakulipua chochote pale Israeli, lakini kwa sababu ya kutokulipua ni kwamba mchezo huu ulipangwa, yani ulipangwa watapiga sehemu fulani, lakini hawakupanga moja kwa moja kwamba watapiga ndani pale, na walipanga hivyo wakijua kabisa kwamba kuna watu wanakuja kuwasaidia. Yaani Mwisraeli alijua kabisa hata akipigwa leo Marekani yuko pembeni, Mwingereza yuko pembeni na Mfaransa yuko pembeni na Mjerumani. Ndio hivyo, ndio maana mwisho wa siku naambiwa Mwisraeli anajisifia yeye kwamba asilimia 99 ameweza kunanilii kudhibiti hayo makombora, lakini ukweli yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba yeye hakuweza kufanya lolote lile, ni washirika wake ndio waliweza kumsaidia. Kwa hiyo issue niko hivyo. Taarifa ambayo sasa hivi inasubiriwa ni kwamba Mwisraeli atafanya nini. Yeye kasema atajibu, na Mwirani amesema anamsubiria muda wowote aweze kufanya malipizi yao, atamjibu ndani ya sekunde chache, ndio alivyosema hivyo Mwirani.